Ni kwamba mzozo wa ardhi ya Mkwakwani katika eneo bunge la Msambweni katika kaunti ya Kwale unazidi kutokota baada ya wakazi kuvamia ardhi hiyo na kuvunja ukuta ambao ulikuwa umeanza kujengwa na bwenyenye anayedai kumiliki sehemu hiyo. Mwandishi wetu wa Kwale Brivian Simiyu alikuwepo katika eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika eneo la Mkwakwani, eneo bunge la Msambweni, kaunti ya Kwale, kufuatia mzozo wa umiliki wa ardhi. Wakazi walifika hapa kubomoa ukuta uliojengwa katika kipande hiki cha ardhi kinachodaiwa kunyakuliwa na bwenyenye mmoja.
Kulikuwa na barabara inavuka upande ule wa kwenda kule showground kule, ameifunga pia. Sasa ukitaka hapo uende kwa mguu, hata sasa pia anaweka ukuta.
Mpaka imefikia leo hapa nyumbani ambapo tunaona na macho yetu tunajengewa ukuta mkubwa ambao kwamba hata ukisimama hapo huoni mtu ambaye yuko huko. Hii ni haki kweli?
Wakazi hawa wamesisitiza kumiliki ardhi hii yenye ekari 53 kabla ya kunyakuliwa na bwenyenye huyo, licha ya muda wa kukodisha kukamilika mwaka wa 2013.
Miradi inatupita, miradi haifanyiki because we don't have any plot. Our plot is being occupied by another person.
Na kabla ya hapo tulipokuwa tunajua kwamba lizi inakwenda kwisha, tumekuwa na barua nyingi tulizoandikia serikali tukiomba shamba hii iregeshwe mikononi mwa wenyeji.
Wenyeji sasa wameapa kutafuta haki kotini, huku wakimtaka Rais William Ruto kuingilia kati ili kuhakikisha ardhi hii inasalia kwa jamii.
Mpaka wiki hii tunataka yule wakili atuletee survey, tutolewe hizo eka 20 tufanye hiyo miradi ya muhimu, kwa sababu watoto wetu hawana kiwanja, hatuna mahali pa kuzikana.
In that case, we have instituted a legal suit where the alleged perpetrator or the alleged fraudster who has with him forged land title documents, we've taken him to court and we are hoping that the ends of justice will be met.
Kwa upande wake, bwenyenye huyo kupitia mwakilishi wake amejitetea dhidi ya madai ya unyakuzi wa ardhi hii, akisema kuwa anaimiliki kihalali. Nikiripotia TV47 Kwale, mimi ni Brivian Simiyu.
Na tukiachana na hayo, tukitoka maeneo ya Kwale tuelekee Kilifi ambapo wakazi wa Kilifi